TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Poteza sifa za ubora. Uislamu ukoo umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeninginia ukoo kwenye Arshi Rahman tangu siku Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu akauliza, unataka mwenye kuunga ni muunge na mwenye kukata ni mkate? Ukoo ukasema ndio. Hiyo ndiyo hali iliyoko. Ateunga udugu wake Mungu atamuunga, na atekata udugu wake Mungu atamkata. Subhanallah. Subhanallah. Ndugu yangu, mimi na wewe tutaondoka duniani miaka 10, wewe na ndugu yako hamsemi, unajitia kibri, nitafanya nini mimi, afanye nitafanya nini? Unasali, unaswaumu, Ramadhani inakuja, utaingia usaumu Ramadhani, we na ndugu yako hamsemezani. Toba gani umetubia wewe? Na Ramadhani ni mwezi wa toba. Ramadhani mwezi wa toba, mbona hujatubia kusema na ndugu yako, kuchangia naye? Uadui baina yenu unadumu miaka 10, ukifa au yeye akifa, utamwambia Allah nini? Ndugu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, aina nahnu wal Islam, tuko wapi sisi na Uislamu? Wala yakunu alladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhim amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Hawa Waislamu wasio kama watu waliopita kabla yao, Mayahudi na Manaswara, baada ya mitume wao kuondoka, muda ukarepa, wakachukua vitabu wakatia nyuma ya migongo yao, wakajifunika blanketi, hawana habari. Kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Khidri anapita. Kuhusu Khidri wametofautiana. Kuna baadhi wanachuoni wanasema ni mja mwema tu akuwa nabii, na wanavioni wengine wa haki wanasema Khidri alikuwa ni nabii. Hoja walizozitumia, hata mimi niko kwenye kauli yenyewe wanasema ni nabii, Khidri ni nabii, kwa sababu mtu hawezi kutekeleza jambo la kumuua mtu kwa kuilhamu au kuoteshwa, muue mtu afu akamuue mtu, haiwezekani. Lakini Khidri alipomuua yule mtoto, leo ni mingi. Allah hatotubadilishia hali tuliyokuwa nayo mpaka si tumbadilikie. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadili hali watu wanayo mpaka wenyewe wambadilikie Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, ukoo umeumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umeninginia ukoo kwenye Arshi Rahman tangu siku Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu akauliza, unataka mwenye kuunga ni muunge na mwenye kukata ni mkate? Ukoo ukasema ndio. Hiyo ndiyo hali iliyoko. Ateunga udugu wake Mungu atamuunga, na atekata udugu wake Mungu atamkata. Subhanallah, subhanallah. Allah kuishia hapo, anasema katika aya nyingine, tunahamia katika surati Ar-Ra'd, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Wale wavunjao ahadi zao baada ya kupanga ahadi. Hatujaingilia kwenye ahadi, Waislamu kuenzi leo ahadi ndiyo maasi kwao, ahadi hazitekelezwi. Anasema Mwenyezi Mungu, na wakayakata yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu wayaunge, na wanafanya uharibifu ardhini. Hao laana Laana ni yao, na watakuwa na nyumba mbaya huko akhera, moto wa Jahannam. Ona jambo lenyewe Mungu anaahidi moto, Sheikh, sio jambo la mchezo. Tanabaini ndugu zangu Waislamu, wewe ndugu yangu, mimi na wewe tutaondoka duniani miaka 10, wewe na ndugu yako hamsemi, unajitia kibri, nitafanya nini mimi, afanye nitafanya nini? Unasali, unaswaumu, Ramadhani inakuja, utaingia usaumu Ramadhani, we na ndugu yako hamsemezani. Toba gani umetubia wewe? Na Ramadhani ni mwezi wa toba, Ramadhani mwezi wa toba, mbona hujatubia kusema na ndugu yako, kuchangia naye? Uadui baina yenu unadumu miaka 10, ukifa au yeye akifa, utamwambia Allah nini? Ndugu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, aina nahnu wal Islam, tuko wapi sisi na Uislamu? Wala yakunu alladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhim amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Hawa Waislamu wasio kama watu waliopita kabla yao, Mayahudi na Manaswara, baada ya mitume wao kuondoka, muda ukarepa, wakachukua vitabu wakatia nyuma ya migongo yao, wakajifunika blanketi, hawana habari. Subhanallah, subhanallah. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham wal arham. Allahu akbar. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni kutoka kiumbe mmoja baba yetu Adam na mwanamke mmoja mama yetu Bi Hawa. Hawa wawili akawaota, akaujaza ulimwengu kuleta wanamume wengi na wake wengi kama hali iliyoko leo. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwa jina lake ndiyo mnaombana, na ucheni ukoo wal arham, ucheni ukoo wenu, udugu wenu, msikati udugu. Mungu ndio kauweka udugu na yeye kauwekea sheria. Ukikatwa ni moja katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ya Rabbi, ya Rabbi nsur. Bado tuko katika aya, ndugu Waislamu, kueleza wenye kuvunja amri ya Mungu, wenye kuvunja yale Mungu alisema aliyeamrisha. Subhanallah. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Je, inatarajiwa kwenu mkipata madaraka, ukubwa, mkipata cheo, mkipata mali, ndio wapelekee mtarimbo wa kuvunja, kufanya uharibifu ardhini na kukata ukoo wenu, katana na ndugu zenu. Subhanallah. Ya Rabbi, watuqati'u arhamakum. Elewenu kwamba hao watevunja udu, watafanya uharibifu kwa kujivunia madaraka. Watu wa madaraka leo ni mtarimbo, anatukana Waislamu wenzie sababu ana watu wanamchunga hapa, na huyo anamtukana na wanamchunga malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hange almautu karibu la ta'lam, kifo karibu yako utambui ndugu yangu. Basi Mwenyezi Mungu anasema hawafanyao hivyo utumia madaraka, utumia uwezo, utumia utajiri wao, wakafanya ukawapelekea kufanya uharibifu ardhini na kukata ukoo wao, basi hao ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani, akawafanya viziwi, hawasikii haki. Kama ni viziwi masikio hayasikii. Kuna watu wameshakuwa viziwi, hasikiagi haki, nao ndio wengi mjini kwetu. Ya Rabbi, Mungu anusuru, Mungu anusuru Waislamu. Mwenyezi Mungu turejeshe kwenye kitabu.
Sababu umesema alladhina yutamassikuna bilkitabi wa aqamu sala, wale washikamana na kitabu na ndio wakatekeleza swala. Leo watu wanatekeleza swala, kitabu hawana habari nacho, na Mungu ameweka ndio shuruti, kwanza tuheshimu kitabu, tushikamane na kitabu, alafu tutekeleze ibada ya swala. Subhanallah. Kuacha kitabu ndugu Waislam ni kuhiliki. Tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, maana kitabullah, nyote wala msifarikiane. Ncha yake iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu na ncha yake mikononi kwenu nyinyi viumbe. Mkiacha ncha ya kitabu, Mwenyezi Mungu ndo anakuongozeni. Ni kama kipofu anaongozwa na mwenye kuona, ameshika fimbo fasi fulani, acha niache fimbo kwanza. Pale penye ataacha fimbo, pengine ni karibu na shimo, itabidi adumbuke katika shimo, ahatarishe maisha yake. Inatarajiwa kwenu mkipata madaraka, cheo, ima kwa mali au kwa uongozi, mfanye uharibifu ardhi, au ndio ambao Mwenyezi Mungu amewalani, au ndio viziwi, au ndio vipofu. Haya yako mengi Waislamu. Ameshajenga mtu kwake Kinindo au sijui Quartier 5, nyumba nzuri, ushaweka vipepeo ndani, ana gari ya kutembelea. Akija mdogo wake anaanza kuona tu, wanaanza kupika, mdogo wake akimzaa, wewe utakufa lofa, ukaa hivyo wenzako wako wanafanya kazi, wewe utakalia kulea mikono. Anamtukana mpaka ugali uive, hana raha tena, anamuhama mkubwa wake haendi, anawafukuza kwa matusi. Enyi Waislamu, aina nahnu walislam, tuko wapi sisi na Uislamu? Tuko wapi sisi na Uislamu? Ni hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali tuliyokuwa nayo ndugu zangu Waislamu. Allahu akbar. Aya zimo ndani ya Qur'ani chungu nzima kwa ajili ya kuchunga muda wa khutba. Na leo la asiri huwa tuna ada ya kufanya darasa hapa, leo ilikuwa baada ya magharibi, kwa sababu ya hali ambayo iko nchini, tutaunga kidogo mlango uliokuwa muhimu sana, hasa Buyenzi. Ni aibu Buyenzi, parseli ya urithi, wanamana wanapigana mitwangio, wanaweka ni Mirdo Berlin, ule ukuta huko kule Berlin. Nilishakuelezeni ndugu Waislamu, mtu na mkubwa wake, mtu mkubwa anauguza mtoto, kafa wako huwa mmoja, walitia ukuta katikati, wanakuja watu kilioni, wanamuuliza mdogo, hapa kuna kilio? Aseme hapa tulisikia hapa kwa kilio kuna mkubwa wako, aseme labda muulizeni kule. Mimi na tunasemaga choo, tundu la choo lapata hapa, umeweka ukuta katikati, huyo anakwenda huku mke wa mdogo wake anakwenda huku, vitu vinateremka huku, wako wanavisikia kidogo tu pup, kama tumbo limeleta tabu, nasikia haha, watakufa maharage safari, waita jeuri, ha, maharage yataua kweli. Mtu na shemeji yake, subhanallah. Waislamu, aina nahnu, aina nahnu, tuunge udugu wetu ndugu zangu Waislamu. Udugu Mungu ndio kauumba na akaamrisha uungwe kama nilivyokuelezeni, na akauliza baada ya kuumba, nataka we udugu ukoo, atekuunga ni mwenge na ateukata ni mkate, ukasema ukoo. Naam. Ada ya Qur'an, Mwenyezi Mungu huamrisha kitu fulani, kaamrisha tuunge udugu kwa aya za kabla hizo, tuna muda wa kuzisoma. Alafu akaeleza ubaya wenye kuukata udugu. Alafu ada ya Qur'ani, lazima ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu atuletee subhanallah. Ndio uzuri wa Qur'ani, kitabun la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, ni kitabu akiji mbele yake batil, nyuma yake. Tanzilu min hakimi, ni uteremsho Msho kitabu Qur'ani kutoka mwenye hikma mjuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu Waislamu, lazima Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani atuletee watu waliyekata ukoo. Lazima tunaanza na kiumbe wa mwanzo, baba yetu Adam. Watoto wake wawili wana ndugu, ndugu alimuua nduguye. Si ndio hali tuko nayo leo Waislamu? We Muislamu unawasotea ndugu zako wewe, Waislamu wewe. Man katala nafsan, yule ateua nafsi, walau bishatri alkalima, japo kwa nusu ya neno, hatoisikia reha ya pepo. Unamwachilia Muislamu mwenzako huyo huyo, wewe unatoka unabaki unamsheta Muislamu mwenzako. Watoto wawili wa baba yetu Adam, Kabili alimuua bwana Habili. Mungu akatuwekea hicho kisa ndani ya Qur'ani. Chunguzeni kisa, huyu mlango ni mrefu, tutajaribu kuutumia zile akatufanya milango mingine tutumie sawa na hali tuliyokuwa nayo. Subhanallah. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mungu atusimulia kisa katika surati Al-Maida cha watoto wawili wa Adamu, wana ndugu. Uadui ulianza tangu kule mwanzo, viumbe wa mwanzo kuishi duniani. Wasomee Mtume Muhammad habari ya watoto wawili wa Adamu waliposhindana kwa ajili ya kuoa dada zao. Adamu alikuwa kuna viumbe wengine, mimba ya kwanza mapasa, ya pili mapasa. Mwanamke wa mimba ya pili aolewe na mwanaume wa mimba ya kwanza, na mwanamke wa mimba ya kwanza aolewe na mwanaume wa mimba ya pili. Pamoja kwamba hakuna viumbe wengine, lazima Mwenyezi Mungu aweke umbali kidogo, wasioani waliotoka pamoja, huyu wa huku amuoe huyu. Amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Kabila akasema, mimi hapana, nitaoa yule nizaliwa naye pamoja, ndiyo mzuri, dada yake ni mbaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Baba yako ambia basi, tangu wakati wa Adam, kama nilivyokufahamisheni, nyumati zote za kabla ya Adam walikuwa hawali sadaka, wanaitoa moto unakuja ndio unaiunguza. Sadaka ikikubaliwa inaunguzwa na moto. Izqaraba qurbanan, walipotoa vitu vya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sadaka zao, fatukubila min ahadihim walam yutakabbal min al-akhar, ya umoja ikakubaliwa, ya bwana Habili kakubaliwa, ya bwana Kabili kakataliwa. Kama nilivyokuelezeni, sadaka zenyewe anatueleza ulama, mmoja alikuwa ni mkulima bwana Kabili, na wa pili Waislamu alikuwa ni mfugaji aliyeuawa bwana Habili. Ikabidi baba yao awaambie wachukue sadaka zao watie katika nyumba ya sadaka. Walikuwa wanajenga nyumba ya sadaka, nishakufahamisheni, mnaweka kule, mnafunga mlango, mnabakia hapo muda, mnafungua ile ambayo mtakuta imechukuliwa na moto ndio imekubaliwa, ile ingine haikukubaliwa inabakia hapo. Adamu akamwambia wanaye watie sadaka zao vikurubisho vyao kwa Allah, wafunge mlango. Akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, wakaikaa pale. Yule bwana Habili alikuwa mchunga wanyama, mfugaji, akaweka kondoo mzuri wa kunona, mtu mcha Mungu, toa sadaka nzuri. Sio baadhi ya Waislamu, Ramadhani imekurubia, anatoa maharagi ya kirundo ya Eser, yale yalishabungwa, mama anayapika yana miaka 8, mstok hayawivi, mkaa wa 6,000. Si bora angenunua hata maharage, kapata maharage ya bure, gharama ya mkaa Inashinda kununua maharage yangine na mkaa. Waislamu, Idi ya kuchinja, anatafuta kambuzi kaliyekonda, nyama ina ukonda. Wakuletea nyama, ukinua mguu hivi unaona ina makamasi. Walitia makamasi, wasema hapana, ilikuwa ijanani sana. Subhanallah. Waislamu, albukhli, albukhli, ubakhili, ashuhu, ubakhili wa kupindukia ni mbaya sana. Yule bwana Kabila alikuwa mkulima, akachukua mfuko akamina katika ungo nafakati zake, akaona kimoja kikubwa kuliko zingine, akasema nimpe Mungu hichi. Akatoa na ile akatafuna, akaacha zile zingine radi mbaya mbaya, akaweka hapo. Wakafunga mlango. Kufunga mlango, moto ukaja ukala kondoo, vile mafakati mbaya mbaya zikabaki hapo hapo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kubaki hapo, baba yake akamwambia, sunaona huyu mwenzako ndio katika haki, kikurubisho chake kimekubaliwa. Akasema, wallahi la aqtulannak, wallahi nitakuua. Anamwahidi ndugu yake kumuua. Kukata ukoo ni kitu kibaya. Mtoto wa Adam anaahidi kumuua ndugu yake mzaliwa naye, baba umoja mama umoja. Sema mambo yako Buyenzi, mtu na mdogo wake, mtu na mkubwa wake, Baba umoja mama umoja. Ukiwaona ni moto na baruti, ni paka na panya. Waislamu, tumwambia Mungu nini? Tuko duniani kwa muda. Baba zetu wako wapi? Jamaa zetu walikuwa tunaswali msikitini wako wapi? Tutaombwa hisabu, ndugu Muislam. Subhanallah, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Lamul qasamu wa taukidi wa nuni thaqil, nuni ya kukazia nzito. Bila shaka wallahi nitakuua. Yule mtu mwema, ndugu mwema, anamwahidi kheri tu. Qala inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namhofu Mungu mola wa walimwengu. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ukinyosha mkono wako kutaka kuniua mimi, mimi sikurudishi, na mimi sinyoshi mkono wangu kukuua wewe. Namwogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fatakuna min ashabi annar, mimi nataka wewe uniue, uchukue madhambi ya kuniua na madhambi yako uwe katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndio malipo ya madhalim. Allahu akbar. Baadhi wanachuoni wafasiri wakaleta Israiliyati wakasema wakati alipomuua alichukua madhambi yake na madhambi ya bwana Habili. Hapana, aya maana yake uchukue madhambi yako yenyewe ulichuma na madhambi ya kuniua, sio achukue na madhambi yake yeye alitenda. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala mtu achukue mzigo wa mwenzie. Basi kikiendelea kisa ndugu, fatawat lahu nafsu qatla akhi faqatala fa asbaha minal khasir, nafsi yake ikamwezesha amue ndugu yake akamuua. Kama nishakuelezeni kisa, tutazungumza katika madarasa yajayo namna alivyomuua imeelezwa na wanavyuoni wa tafsiri chini ya aya hiyo inshallah. Na mwanadamu ni pumbafu, alifunzwa kuua na sheitani na akafunzwa kuzika na Mwenyezi Mungu. Binadamu hata kuzika alikuwa ajui. Sasa itizameni natija ya kuanzisha mwendo mbaya. Min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa hivyo tukawaandikia wana wa Israeli kwamba yule ateiua nafsi ambaye haina hatia yoyote wala kufanya uharibifu wa unastahili iuawe, basi kama vile ameua walimwengu wote. Wakaeleza ulama kutokana na hii aya, kila ateua dhambi inamwendea Ule alianzisha mwendo huyu wa kuua. Waislamu, kuua ni khatir amama Allah. Waislamu, tujiepushe dini na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ni ya kuondoka, tuache kuwadhuru wenzetu. Ndugu zangu Waislamu, unawaashiria, unafichama nyuma ya matete, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua khiana ya jicho na yale moyo unayaficha. Jua kwamba kuna siku ya umatubela sarair, siku zitadhihirishwa, siri zote ziweke uwanjani. Tayib. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrur rahim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara an yusalu al-arham wa mana'a qat'iha, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وعنا معهم بكرمك وحفظك وإحسانك يا رب العالمين. طيب. Ndugu zangu Waislamu, hadisi mrorongo mzima katika mlango unakataza kuunga, kukata ukoo. Tuchukue silsila moja, hadisi moja, mpokezi wake ni Abu Huraira. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu au wa anhu radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulallah inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'unani, subhanallah, wa ahlumu anhum wa yasu'unani, subhanallah. Faqala sallallahu alayhi wasallam wala in kunta kama qulta fakaannama tasifuhum al-amal. Al-amal huwa ar-ramadu al-har kama qala ahlul hadith. Alikuja mtu kwa Mtume sallama akamwambia Mtume, inna li qarabatan asiluhum fayaqta'unani, mimi na ndugu zangu ya Rasulallah najiunga nao wenyewe wananikata, wa ahsin ilaihim wa yasuuna ilai, na watendea wema wenyewe wananitendea ubaya. Waislamu wengi wa Bwensi ndio hivyo. Ndugu akinitembelea mimi nitamtembelea, kama mtembelea mimi simtembelee. Mtume anasema mwenye kuunga udugu sio mwenye kuunga udugu nipe nikupe, ni yule ambaye ndugu anakunyima unampa, ndugu anakuhama wewe usimuhami, ndio kuunga udugu. Akashtaki kwa Mtume kwamba anawatendea wema anamtendea ubaya. Mtume akamwambia, wallahi kama hivyo umenieleza ndiyo hali ya wewe na ndugu zako, basi wallahi ni kama vile unawamwagia majivu ya moto kwenye nyuso zao. Hadithi rawahu Muslim. Hii hadithi Muslim ndio kaipokea. Leo ndugu wa Buyenzi nimo mlivyo, anipe na ndugu akupe na mimi nimpe. Siwezi kumpa asionipa, antembelee nimtembelee, anisemeshe nimsemeshe. Huyo sio mwenye kuunga udugu. Huyu sahaba anamweleza Mtume, anamshtakia hali ya ndugu zake. Mtume akasema, wallahi kama hivyo umenieleza. Sababu unajua mara nyingi watu wanapenda kueleza kujipendelea. Ndio Mtume akamwambia, kama hivyo umenieleza ndivyo mambo yalivyo, ni kama vile unamwagia majivu ya moto nyusoni kwao. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahira, wala wewe meda muungali katika hiyo hali haujatoka, haujawalipiza, na wewe uko na nusra, msaada wa Mwenyezi Mungu mpaka siku utaacha. Subhanallah.
Kama ndugu zako akutendea ubaya, wewe warudishii, basi joka Mungu anakuhifadhi na shari yao. Wala Mungu hatoache kunusuru mpaka na wewe siku utajilipiza kisasi. Nilikuelezeni kisa ndugu Waislamu. Siku moja Mtume alikuwa amekaa pembeni, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu yuko anagombana kafiri mmoja. Ule kafiri anamtukana Abubakar matusi mabaya sana. Abubakar anakaa anamtizama, yeye ni binadamu, mpaka matusi akamchoma, akasema na wewe uko hivi. Mtume akaondoka, akasema Abubakar, unatukana mtu? Abubakar akaona ajabu, ya Rasulullah, yeye amemtukana huko kimya, mimi namrudishia unakasirika. Kwanza hawa masahaba walikuwa wanasubiri, kama ni wanafunzi wa leo atanikosa na ngumi. Wanafunzi wa leo subira yao ni ndogo, maskini. Ewe Mwenyezi Mungu, wape wanafunzi wetu subira uliwapa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia wakati alipokuwa na kutukana, Mwenyezi Mungu aliwakilisha malaika yuko anamrudishia kila mtu anasema na wewe na wewe. Wakati wewe umemrudishia ule malaika Mwenyezi Mungu amemtoa akakuacha, akasema basi ya Rasulullah, nisamee, sikumuona malaika, sintomrudishia tena. Abubakar Siddiq. Naam. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda allahumma an khulafai rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina al-batila batilan warzuqna ijtinab. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudhillin wala fatinin wala maftunin wala mubaddilin wala mughayirin ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم بما تصنعون. اللهم ربنا أحل لنا شهر رمضان ونحن بالأمن والإيمان والسلامة. اللهم بلغنا شهر رمضان واجعلنا صيام شهر رمضان واغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا إلى يوم الدين يا رب العالمين. أقم الصلاة. Amalu sana ni mwezi urufaishwa amali za mwaka. Uridu an turfa amali wa ana saim, napendelea vitendo vyangu virufaishwe na mimi nimefunga. Nikakuhimizeni katika matangazo ya jioni, toeni sadaka sana Waislamu mwezi wa Shaabani, amali zenu zirufaishwe na ile hali mnaswaumu. Amali za kufanya mwezi wa Shaabani malipo yake ni mengi. Mtafute, mtumie fursa hii mwezi wa Shaabani, muunganishe na mwezi wa Ramadhani, tupate matoni na matoni ya thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tujikaze, mimi na nyinyi tujikaze, ibiye biragoye, lakini tufanye hivi ili Allah subhanahu wa ta'ala sadaka zetu zipunguze ghadhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadaqa tutfi'u ghadab Allah, anasema Mtume, sadaka upunguza ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo punguzeni Waislamu, Mungu ametughadhibikia. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watoao mali zao usiku na mchana, kwa siri, kwa dhahiri na kwa siri, hawa na ujira wao mbele ya Mola wao, na hiyo siku viumbe watakuwa wamehuzunika katika uwanja wa hisabu. Allah atawakinga na ghadhabu ya siku hiyo. Naomba Waislamu leo.
اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
يا من أضحك وأبكى.
Ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza.
Inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. الآن نرحب القارئ ليقوم القارئ ويتلو علينا ما سنشير إليها الآن، فليتفضل القارئ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Tayib. Tunaendelea ndugu Islam na sehemu ndogo ya hutuba yetu ya Ijumaa leo, mlango wa kuunga ukoo na unakataza kukata ukoo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia Tumuokope Mwenyezi Mungu ambaye tunaombana kwa jina lake. Mtu ambaye nisaidie bwana, baba sina, wallahi bwana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asema basi, na kwa kukopa jina la Mwenyezi Mungu nitakopa nikupe, sababu jina la Mwenyezi Mungu manufaa yake makubwa. Tunaombana kwa jina la Mwenyezi Mungu. Jambo hili Waislamu lina historia tangu kwa manabii waliopita kabla yetu. Siku moja kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Khidri anapita. Kuhusu Khidri wametofautiana. Kuna baadhi wanachuoni wanasema ni mja mwema tu, hakuwa nabii, na wanavioni wengine wa haki wanasema Khidri alikuwa ni nabii. Hoja walizozitumia, hata mimi niko kwenye kauli yenyewe wanasema ni nabii, Khidri ni nabii, kwa sababu mtu hawezi kutekeleza jambo la kumuua mtu kwa kuilhamu au kuoteshwa, muue mtu afu akamuue mtu, haiwezekani. Lakini Khidri alipomuua yule mtoto, ili jambo sio la ilhamu, alikuwa ni jambo la kuamrishwa na Mungu subhanahu, na apokei wahi ila nabii. Kisa maarufu katika suratu Kahf. Akapita siku moja akakutana na maskini, akamwambia nisaidie. Khidri akamwambia sina kitu. Akamwambia nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu nisaidie. Akamwambia kwamba umeniomba kwa jina la mkubwa sana, haijuzu mtu akuombe kwa jina lake umnyime. Kwa hivyo sina kitu, nipeleke sokoni ukaniuze. Nimpeleke binadamu, sio mtumwa wangu, sokoni nikamuuzishe. Akasema nipeleke. Ule jamaa akampeleka kule sokoni, akamkatia dirham 400. Kaja tajiri mmoja akamnunua Khidri kwa dirhamu 400. Baada ya kumnunua, ndugu zangu Waislamu, akaenda naye akamweka nyumbani kwake. Anamtaka ushauri, anawasuluhisha yeye na mke wake. Ikafikia zama za yule bwana akapata shughuli za kujenga annex nyumbani kwake. Akamwambia Khidri awe anamsaidia shughuli za kusoma matofali. Akawa anasoma matofali, yule jamaa anajenga. Kila siku anajenga matofali makubwa makubwa sita anajenga. Basi akapatwa na safari yule jamaa ya ghafla. Akamwambia Khidri kwamba endelea na shughuli mpaka siku nitakuja. Wewe unajenga matafari sita sita kwa siku. Khidri akaenda akasomba matafari yote, akajenga kwa siku moja, akamaliza jengo. Ule jamaa kuja akamwambia, bwana, mimi sikwambia ujitaabishe hivi, nisema utumike vile huwa tunatumika. Akasema basi wallahi mimi sina malipo ya kulipa, tangu leo uko huru, kama ukitaka ubaki hapa wewe unanisuluhisha mimi na mke wangu, au kama hutaki nenda zako, uko huru. Khidri akasema mimi wewe ulinunua, yule bwana aliyeniuza mimi sio mtumwa wake, aliniomba kwa jina la Mwenyezi Mungu na mimi nilikuwa sina kitu. Mtu akiomba kwa jina la Mwenyezi Mungu ni kubwa, lazima umtekelezee. Ndio nikamwambia kaniuze sokoni, na wewe umeniomba kwa jina la Mwenyezi Mungu nijenge hapa, basi ndio maana nimekamilisha. Sasa umeniomba kwa jina la mkubwa sana. Akajiondokea Khidri, akajiendea zake. Ndio Mungu anatukumbusha wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana kwa jina lake. Wal arham, na kicheni kidugu, msikati udugu.
Akasema Mtume katika hadithi, someni mchana, hadithi muhimu, kwamba mwenye kuunga udugu sio yule mpaka ndugu amuunge. Kuunga udugu ni ndugu anajikata na wewe, wewe unajiunga naye. Ndugu anakunyima, wewe unampa. Ndio kuunga udugu, Mtume alisema. Tukasoma kisa cha yule sahaba ambaye ndugu zake walikuwa wanajikata na yeye, anajiunga na wao, anawatendea vizuri, wao wanamtendea vibaya. Maneno makubwa yenyewe Mtume alimwambia nikusomeni mchana katika hotuba yangu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuharamisha kukata ukoo, na hadithi katika siku hizi za darasa la baada ya asri hatuwezi kufikia hata katikati ya mlango. Allah kama ilivyokuwa ada ya Qur'an, anapokataza jambo ueleza hasara yule atalivunja, na ueleza hasara ya wale walioasi amri hiyo, yale waliyopata. Tukasoma katika hutuba yetu ya Ijumaa kisa cha watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Tukatanguliza kwamba ni mambo makubwa Waislamu wanaghafilika kwayo, ni mambo yamekatazwa na Qur'an kukata ukoo, na pia hiyo aya ikatuamrisha kuunga ukoo, wal arham, ambaye Mtume alikuwa katika khutbatil haja anafungua nayo akitaka kuzungumza jambo mbele za watu. Na nikaugusia jambo kwamba tumeelekeza hii milango na Ramadhani kwa sababu anasema Mtume kwamba mwezi wa Ramadhani inapatikana siku katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo siku inaitwa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu siku hiyo wasamee watu wote ila watu wa aina nne. Watu wa aina nne hii Ramadhani watasameheka, na Ramadhani zilizotangulia kama nilivyosema hawakusameheka. Ramadhani wajitahidi watubie kabla haijaingia. Subhanallah. Lailatul Qadri yaghfiru Allahu kulla mri'in illa arba'a. Siku ya Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu wasamehe viumbe wote wenye kuswau ila watu wanne. Mtu wa kwanza mudminul khamr, mlevi wa pombe mwenye kudumu katika ulevi. Waislamu wengi mwezi wa Ramadhani wanaacha pombe tarehe 28 mwezi huu tuko nao wa Shaaban, tarehe 29 kesho tarehe 1 wanaingia tena katika kunywa pombe. Hao hawasameheki. Hakuna toba ya mtu kusema acha niache kwanza nitarudi. Kiasema kama nitarudi, toba yako haikubaliwi. Wala hakuna toba ya kufanya dhambi kwa kusudi afu unasema acha nifanye nitatubia. Yote imekuja katika visa vya hutuba yetu ya leo. Tayib. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Wakaambizana ndugu zake na Yusuf. Yusuf na ndugu zake tena walihusudiana. Tizama Sheikh, nabii watoto zake walihusudiana. Unaona Sheikh, muweni Yusuf au mtupeni ardhi ya mbali, atoke mbele ya uso wa baba yenu, kisha mtatubia baada yake mtakuwa watu wema. Hakuna toba ya kufanya dhambi kwa kusudi alafu mtu anuie kutubu. Hapana. Dhambi ifanyikane kwa kutereza au kwa ubinadamu, sio acha nifanye nitatubu. Watu wengi wako hivyo, wacha hivyo, mimi nakutukana nitakupiga na nitatubu.
Hao ni wajinga Sheikh. Kisa cha Nabii Yusuf ni kirefu, kuona namna ndugu zake walipomuhusudu na yeye akawa awalipizi kisasi. Kisa tutakieleza kwa kirefu katika madarasa yetu ya tafsiri, bali tutagusia kidogo tu kwa ajili ya wakati wenyewe. Mtu wa pili asiosameheka usiku wa Lailatul Qadri, mushahin. Subhanallah, mushahin ni mtu aliyogomba na mwenzie, ukapita muda wa siku tatu bado hajasahau wala hajamsamehe, huyo usiku asameheke. Mimi na yeye sintomsamehe fi dunya wal akhirah. Mwingine akwambia labda Jibril ateremke hapo, akuteremke wewe Jibril. Shekhe, kifa anta lasta nabii, wewe sio mtume. Mwingine tunapatanisha, sema shekhe, aya ni nyingi, nashukuru shekhe wangu umenisomea aya, lakini mimi siwezi kukutana na huyu hata iwe aje, shekhe nisamee. Naambia omba msamaha kwa Mungu. Kama tungekuwa na serikali ya Kiislamu tuna uwezo, tungekupiga vita wewe, tukachanga na yule mliogomba naye, ima urejee. Ndio Uislamu unasema. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahum fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Makundi mawili au watu wawili wakigombana katika Waislamu, wapatanisheni. Mmoja akimfanyia mwenzake dhulma, hataki kupatanishwa, mpigeni vita nyinyi wote. Yule anayekataa kupatanishwa mpaka akubali kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kubali kupatana. Akikataa basi, akikubali kurudi, wapatanisheni kwa uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. Tayib. Mtu wa tatu, aqul walidaini, mwenye kuwaasi wazazi wawili. Mtu wa nne, qati'ur rahim, mwenye ukata udugu wake ukoo. Ni wangapi ndugu Waislamu Buyenzi wamekata ukoo? Ramadhani nyingi wameshafunga, wazisabu Ramadhani zao zenyewe walifunga. Ramadhani hii siingii kama wajatengeneza hayo. Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu wako darasani leo na waliohudhuria Ijumaa. Haya mambo manne Ramadhani siandami bado wanayo. Tayib. Baada ya kisa Adam, nazungumza kwa kifupi muone uadui wa ndugu kwa ndugu. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar raaituhum li sajidin. Kumbukeni Yusuf alipomwambia baba yake Yaqub, mimi nimelala leo nimeota nyota 11 na jua namba ya mwezi, nimeviota vinanisujudia. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsan aduwwun mubin. Ewe mwanangu, usimhadisi ndoto yako, usiwahadisi ndoto yako ndugu zako wakakufanyia vitimbi. Shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa wazi. Baba yao alijua kwamba ndugu zake wanamhusudu, ndiyo maana ikaja katika adabu ya ndoto, mtu akiota ndoto mbaya anaichukia, asihadisi yoyote, ateme mate upande wa kushoto mara tatu, abadili ubavu. Kama alikuwa amelalia ubavu wa kushoto alalie wa kulia. Kama alikuwa amelalia chali alalie ubavu. Kama alikuwa amelalia ubavu alale chali. Na mtu akiota ndoto anaipenda awahadisie jamaa zake, asimhadisie ndoto nzuri adui yake. Hii ni adabu ya ndoto. Tayib, adabu ya ndoto. Mambo yakenda, ndugu Waislamu, ndugu zake wakaona mambo yameendelea, husda imeshakula mema yao, roho zao zinataka kuungua. Wakafanyaje? Wakenda kwa baba yao, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. E baba yetu, we unani ni mbona utuamini kwa mwanao Yusuf, tuendelee katika shughuli zetu za kuchunga wanyama, nasi tunamtakia kheri. Mtume twende naye, tutamhifadhi. Baba yao akamwambia, mimi jambo hilo linanihuzunisha kwenda naye. Akawakatalia. Alikuwa anajua ubaya wao na uadui wao. Nataka tu nionyeshe aya mbili, uadui wa ndugu zake ulivyoendelea na namna alivyowapokea yeye, hakuwarudishia ule uadui. Na uadui ulikuwa mkubwa sana, walikusudia mpaka nia yao kumuua. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub. Subhanallah, walipokwenda naye wakaazimia wamtupe katika kisima kule chini, kina jiwe kubwa, wamtupe ti apige kichwa mjiwe pa afie katika kile kisima. Walikusudia kumponyesha au kumuua, na yeye anamtupa, anawaona wema wake wabaya wake. Wajau abahum ishaan yabekun, ile wakati wanarudi kuchunga wanyama ni usiku jioni, wakati wa laisha magharibi. Laisha ni mbili, laisha ya mwanzo ni magharibi na laisha ya pili. Wakamjia baba yao wakati wa usiku jioni, wanalia, ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina. E baba yetu, sisi tuweza kushindana mbio tukamwacha Yusuf katika mizigo yetu achunge mizigo, sababu yeye ni mtoto mdogo. Fa akalahu dhiib, sasa tulikwenda sisi mbwa mwitu akaja akamla ndugu yetu. Mtu mwongo husema na anajikadhibisha yeye mwenyewe kabla hajapingwa. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, na hutotuamini wewe japo si ni wa kweli. Baba yao akatizama, wakamuonesha ile kanzu wamekuja nayo juu, wamebeba juu ya fimbo, alafu walimchinja mnyama wakaimwagia damu, hiyo alama kama mbwa mwitu alimla. Mzee unuka kinywa, lakini atoi asemagi uongo, ana busara mzee, kuna akili ya kuishi muda mrefu ulimwenguni kabla yako wewe. Akaitizama ada ya mbwa mwitu akimrarua mtu, huwa anachana na kanzu, anakata mkono wa mwanadamu na mkono wa kanzu. Sasa huyo mbwa mwitu mwenye akili kama hii anamvua mtu kanzu, Vipi? Akasema baba yao, Hadha dhib arham, arham, huyu mbwa mwitu ana huruma zaidi. Hawakumwelewa mzee, wakasema hatusemi kwamba aliacha kiungo, alimla yeye wote, unasema ana huruma zaidi yake. Akasema naam, ameniachia hata kanzu ya! Wakakumbuka, la haula, tulisahau kuchana kanzu. Inna Allah la yahdi kaidal khainin, Mwenyezi Mungu aongozi vitimbi vya watu wa khiana. Wote 11 alishindwa hata mtu mmoja. Mungu akawasawisha wote. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwenda vizuri na kisa na kuona wakati walipokutana na Nabii Yusuf. Hii ndio mfano wa Qur'ani, ndugu kwa ndugu zake. Allahu Akbar. Wakati alipofasiri ile ndoto, alikuwa katika tafsiri ya Firauni ya mashuke saba yaliyokonda yanakula mashuke yangine saba mabichi, kondoo yani ng'ombe waliokonda saba wanakula ng'ombe walionenepa saba. Hii ndoto Yusuf akafasiri baada ya kuwashinda, na ndio ilikuwa sababu ya yeye kutolewa jela kama mtavyosikia kisa. Akasema walime miaka 7 mfululizo, tazrauna 7 sinina da'ba fama hasaltum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun. Watavyovilima, watavyovivuna waache katika yale matanda yake, wapukutue tu vile watavyokula, vile vingine waviweke mastoki hivyo hivyo. Mpunga usipukutui kama ni waweke mastoki. Itakuja miaka ingine 7 ya njaa ulimwenguni, watakula vile walivyovilima katika miaka 7. Kabila kule kwa Nabii Yakubu na wao njaa iingie. Nabii Yakubu na yeye akafunga bidhaa kupeleka wakapate chakula, akawatuma wale wale wanaye. Basi wakaja na Ibn Yusuf akawaona, akawaandalia na wao msafara. Zile toni walikuwa wakibeba kwenye himli ba'ir, wanapakiza kwenye ngamia, ndio sikuwa gari zao tayari. Na ile bidhaa yao alileta akaifunga hata mle mle mizigo yao, hakubaki nayo. Wakawa wamepata chakula cha bure. Yeye anawajua wenyewe hawamjui, wanajua mle mkisima atatokaje. Yeye anajini, wanajua huyu ni mfalme wengine, yeye alishajifia zamani, sio Yusufu. Kumbe ni Yusufu. Basi yeye akawaambia, nataka siku mtakuja mje na ule ndugu yenu kwa baba Binyamin, ndo wake na Nabii Yusuf. Tuni bi akhin lakum min abikum, ndugu yenu wa ubabani. Walikuwa wanachangia wenyewe na Yusuf na Binyamin, mama yao ni umoja, baba yao ni umoja, alafu wale wa ndugu zao wanachangia baba, hawachangii mama. Kama mkunijia naye tutapimieni, njaa iko. Wakasema tutajaribu kumbembeleza baba, sijui kama atatukubalia. Sawa, hata mtoto wake wa kwanza tulimuomba akurudi. Mguli mwana nyoka, ukiona jani unashtuka. Tajaribu, ikiwezekana tutakuja naye. Sasa kwa kifupi akamwambia baba kufungua kuona ile mizigo yetu, baba kuna mtu mwema kama huyu, ile mizigo yetu imerudi na chakula ametupa, Tupe ndugu yetu tamuhifadhi. Baba yako hapa shuruti sendi naye mpaka mnipe ahadi kwamba Akibaki yeye hamtorudi nyinyi wote. Wakamkubali kumpa baba yao zile ahadi, baba yao akawapa naye. Alafu baba yao ni mtu mzee, kisha jua kama yule ni yule mwanaye Yusuf. Akawaambia mtapofika kule mwe wote msiingii katika mlango mmoja, wadkhulu min abwabi mutafarriqa, milango tofauti, ili Yusufu apate fursa ya kuongea na ndugu yake kwa mama na baba Binyamin. Walipoingia akampokea ndugu yake akasema, ana akhuk, mimi ni ndugu yako. Akamfahamisha. Akaona sasa nitafanyaje ili nibaki na ndugu yako. Akaweka jambo ambalo kitimbi kwa kuelekezwa na Mwenyezi Mungu, ambayo hakimo katika desturi, kanuni, sheria za Masri, za mfalme wa Masri. Akachukua ile pishi, akaandaa ile mizigo yake, mtu afunga mizigo, ule mzigo wa ndugu yake akaufunga mwisho, akachukua pishi ya mfalme akatia mle mzigo wa ndugu yake Binyamin. Wameshapemba mizigo, nataka nasema, enyi wasafiri, innakum lasarikuna, yuko hakika bila shaka mwe waizi. Qalu madha tafqidu, akasema mtafuta nini? Qalu nafqidu suwaa almalik, tunatafuta pishi ya mfalme imepotea, ilikuwa hapa mwendo mmeichukua. Wakasema wallahi sisi hatukuja kuiba, wakaapa wakasema nini? Akawaambia sasa mwenyewe ikikutana katika ile pishi katika mzigo wake itakuwaje? Sema ndio malipo yake, mtabaki naye mfanye vile na nani. Yeye akaanza kutafuta ile mizigo yale ndugu zake, ule mzigo wa ndugu yake Binyamin akauweka mwisho. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi. Allahu akbar. Kadhalika kidna li Yusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik, sio dini ya mfalme, desturi. Dini na maana nyingi, na maana ya mila, maana ya desturi, maana ya malipo. Katika Qur'ani na maana tano neno dini. Hapa dini mradi wake hapa dini almalik, kanuni ya ile nchi, sheria za ile nchi ya Masri. Allah anaendelea pale anasema kwamba tunamuinua daraja tumtakaye, narfa'u darajati man nasha, tunamuinua daraja tumtakaye, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila juu ya mjuzi yuko mjuzi. Sasa alipoitoa akasema, hawa watoto wa ndugu zetu wana tabia ya mama yao ndio hivyo hivyo. In yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, hata kama anaiba huyu na mkubwa wake alikuwa mwizi hivi hivi. Tazama fitna Sheikh, alfitnatu akbaru min alqatl. La, Yusuf akawatizama akatingisha kichwa. Fa asarraha Yusufu fi nafsi walam yubdiha lahu, akaweka siri na nafsi yake, anaona fitna yao na ubaya wao, hakuwadhihirishia. Akawaambia, na Mwenyezi Mungu anajua hayo yote ya vitimbi mnayafanya. Vitimbi vinaendelea, mambo kisa kikiendelea na kuonesheni ubaya wao wa pili. Wananyea msani wenyewe wanalia, wameshapewa chakula, yule mwenyewe amewafadhili hawamjui, wanaendea kusema kama ni mwizi huyu, kafuata wizi wa mkubwa wake.
Falamma dakhalu ala Yusuf, sasa mwisho wakaja, baba alituma kwamba waje na ndugu zao wote na baba yao waje, akatuma ujumbe waje kule kwao. Wakaja, walipoingia nyumbani kwa Yusuf, awa ilaihi abawaihi, akawakumbatia baba yake na mama yake, akafurahi sana. Wakala dukhulu Misra insha Allah, akasema ingieni katika mji wa Misri akitaka Mwenyezi Mungu kwa amani. Warafa abawaihi ala al-arsh, akamuinua baba yake na mama yake katika kiti chake cha enzi, akawekalisha pale. Wao sasa pale pale baada ya kuwapokea, wakharru lahu sujada, wakaporomoka wote 13 wakamsujudia Yusuf. Ndio sasa Nabii Yusuf akawakumbusha ile ndoto, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. 11 nyota ni ndugu zake 11, na jua na mwezi baba yake na mama yake wote 13 wameporomoka. Ile ndoto yake imehakikika. Akawakumbusha neema na mitihani iliyompitia. Mwenyezi Mungu akanifanyia ihsani aliponitoa kule jangwani maporini, kwati nilikuwa nimetupa la kile kisima, akhrajani, aliponitoa jela, afwa, Mwenyezi Mungu amenifanyia ihsani aliponitoa jela, nilikuwa nimefunga. Wajaakum minal badwi, amekuleteni nyinyi kutoka mashambani huko majangwani, mlikuwa mkiishi huko porini. Min baadi an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, baada ya shaitani kuchochea baina yangu mimi na ndugu zangu wanitupe ndani ya kisima, chatuchonganisha shaitani. Subhanallah. Inna rabbi latifun lima yasha, Mola wangu ni mpole kwa wale ambaye anayataka. Innahu huwal hakimul alim, na ni mwenye hikma mjuzi. Hapa sasa tizameni Nabii Yusuf, yale yote akiiba ye mwenyewe ndio aliyapata. Kisimani walimtuma wakamfanyia fitna, hakuwakumbusha ndugu zake yale, bali alishukuru neema ya Mungu. Usifukui jalala litakurukia. Ndugu kumuhusudu ndugu, ndugu zako walimuhusudu na kisa cha mbele. Ndugu watoto wawili wa Adamu walihusudiana, Mungu akaleta hicho ndani ya Qur'ani kiwe mazingatio kwetu na maonyo, tutaishi vipi na ndugu zetu. Naam, masuala matatu kwa wanaume, mawili kwa wanawake, tusimame. Tayib. Naam. Naam. Kuhusu sijida. Naam. Tangu wakati wa Adam, hiyo ndio ilikuwa maamkizi yao mpaka wakati wetu imeshavutwa hiyo maamkizi, yalibadilishwa na assalam. Mpaka hivi makundi ya batili kama mashia wao wanajuzisha kusujudia kaburi, wanatoa hiyo aya. Kama usiagi darasa na wewe unakwenda na maji. Naam. Sualu akhar, walikuwa haikuthibiti sanduku walizua. Mitume wote dini yao ni Uislamu. Uislamu wakubali kuzika kwenye sanduku. Vizuri ni kumsamehe au kusalia Ijumaa hapa. Tulizungumza kwenye Ijumaa, alimjia sahaba mmoja Mtume akamwambia, inna li qaraba, ewe Mtume, mimi na ndugu zangu, Ahsinu ilaihim wayasiuna ilai, nina ndugu zangu nikiwatendea wema wananitendea ubaya. Asiluhum wayaqtauna, ni ndio alianza, najiunga nao wenyewe wanajikata na mimi. Mtume akamwambia wala yazalu ma'aka min Allahi dhahiran in kunta hakadha. Akamwambia wallahi, basi hauachi kuwa na nusura ya Mwenyezi Mungu kukunusuru na vitimbi vyao na shari yao, kama ungaliki hivyo mpaka siku na wote warudishie. Akamwambia fakaannaka tasifuhum al-amal, amali bimaana arramad alhar, kama ungaliki hivyo ni kama vile unawatupia majivu ya moto nyusoni kwao. Majivu ya moto manake ni kinaya, wanapata madhambi mengi sana, na Mwenyezi Mungu anakunusuru na shari yao, wewe anakuandikia thawabu mpaka siku utabadilika na wewe utake kuwarudishia. Mwenye kuunga udugu sio kuunga udugu na mimi ni kuunge, nipe nikupe. Mwenye kuunga udugu ni ndugu zako anajikata na yeye anajiunga nao, wanamnyima anawapa. Ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, kwa jalala takurukie. Tayib, hukumu utachukua ni kumtafuta, mtafuta kurudishia kiama ukumpata, haki yako haipotei, atakulipa hata mbele ya Mungu. Naam. Swala lingine, wanawake ukimwebea hawezi kupata dhambi. Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kama mdaiwa ana uzito hajapata, mwenye kumdai amuongeze muda, na kama atashindwa akafanya deni lake anuie liwe sadaka, ni kheri zaidi ule mdai. Hakuna mtu ataondoka hapa duniani siku ya kiyama apitane ingia pepeni. Watapita katika mururu fi sirat, wapite katika sirati kwa mwendo kama wa umeme, wengine kama mwendo wa vioo, wengine mwendo wa gari, wengine mwendo wa miguu, wengine mwendo wa kiwete, wengine mwendo wanatambaa. Maana yake bihasbi amali, sawa na vitendo vyao, mpaka watu wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. As-sabiqun. Kuna
Choo ambazo zinajengwa ndani ya majumba.
na
Muulizaji anauliza.
inajuzu vile vyoo vimejengwa kisasa, viko na tio ya vaperi, hata ukiingia mle nyumbani utasikia rehe, choo hakitoi rehe, inajuzu. Ataingia kama naenda haja, anaomba dua. Dua waombeagi ndani, wanaomba nje kabla ya kuingia. Watu wengi wanaenda kuombea dua chooni, sio kuombea dua chooni. Unaomba kabla ya kuingia chooni, unaingia na mguu wa kushoto, ndio adabu, toka na mguu wa kulia. Na haya kina mama anaonyesha masuala tujibu kama ngine mawili, alafu toka na mguu wa kulia. Na haya kina mama anaonyesha masuala tujibu kama ngine mawili, alafu inatakuwa baadaye, itakuwa kesho. Bila shaka sunna huswaliwa kabla wajakimu. Sunna Mtume anasema rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Utajibu hayo, utayasoma juu ya pili, umuulize vizuri mwenyewe aliandika. Unasemaje? Vyote vyote ni kama mavi na mkojo, hakuna afadhali. Vyote ni katika lugha ya Kiswahili bao, michezo ya bao, yote ni haramu. Na ndio Waislamu wengi hata madarasa wasikii Ramadhani hivi wanapaka visoro rangi, maludo, La haula wala quwata inna lillah inna ilaihi rajiun.
Swala la mwisho alikuwa anauliza sasa hivi wote.
Naam. Ukitoa atathaubu, Mtume anasema atathaubu minashaitani, miayo kutokana na shaitani. Mtu akitoa chafya ni kwamba nani inapanda, servo imechangamka, hana uvivu wa kuchoka. Ama miayo ni mtu amechoka mvyo eh? Basi mtu akitoa chafya amshukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenye kumsikia aseme yarhamukallah, na yeye aitike aseme amin, eh? Aseme yarhamukallah, waitikiane kwa kifupi hivyo, yahdikumullah, naye aseme wa yuslihu balakum. Adabu ya mwenye kutoa chafya na mwenye kujibizana. Lakini kama wangatu aga chafya ashukuru, wewe usimwombee, usimtakie rehema mpaka ashukuru. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ghadan insha Allah, kesho Mungu.